Naam, karibu tena katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ, upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Twende pamoja mwanzo mwisho. Kabla yote tunacho kitabu chetu cha soft kinauzwa, kina masomo takriban 40 na vipimo vilivyomo ndani, kwa maana vipimo vyote kwa kila kitu kipo. Pia tutafundisha masomo yetu ya online kwa maana ya WhatsApp na Telegram. Unaweza ukajiunga kujifunza vitu mbalimbali kama batiki, labda ubuyu, sabuni aina zote na kila kitu. Ni vyema kutufuata kwa click hiyo link ukapata mwongozo jinsi gani inavyokuwa. Leo nimeamua kusogezea sabuni za magadi kama ni mwendelezo wa kazi zetu, kwa sababu isha kuonyesha mara ya kwanza, sehemu ya kwanza ipo katika hii listi ya video. Na hatua ya kwanza kabisa unapaswa kuwa na soap mold au tunasema kombora la sabuni, kwa maana unapaswa kuliandaa kama hivyo inavyoonekana na nylon. Hiyo lazima uandae kwanza kombora lako au box la sabuni ambapo utaweka uji wako ili uweze kuganda, kwa sababu endapo utaandaa hatua zingine kabla hii hujaiandaa, kwa maana hatua ya kwanza unapaswa kwanza kutengeneza caustic solution. Ukishakuwa na vitu vyote, andaa caustic solution yako. Baada ya siku moja au siku mbili au siku tatu utakavyoamua wewe, sababu inakaa hadi siku 5, 6 hadi mwezi, inaweza ikakaa isiharibike. Hatua ya pili, unapaswa kuandaa box lako kama linavyoandaliwa hapo, kwa maana utakunjua lile box lako, utaweka nylon ili kuepusha kuganda kwa sabuni yako baadaye. Ukishakuwa tayari, unaweza kumiminia uji wako katika hilo box na kuruhusu igande kwa siku moja. Kwa maana siku ya pili utakuja kufungua box lako kama hapo inavyoonekana lipo tayari kwa ajili ya kuwekwa uji. Kwa hiyo utaangalia baadaye jinsi gani kuweza kuweka uji wetu wa sabuni ambao tumeshauandaa ili uweze kuganda na hatua zingine kuchukuliwa. Kitu kingine, unapaswa kukagua caustic solution yako ambayo ulishaiandaa siku ya nyuma au siku za nyuma ipo tayari. Kwa maana utakoroga kidogo, utakoroga ili kuhakikisha kama kulikuwa chembe chembe ambazo zilijitenga chini zitakuja juu na hatua zingine kama hizo. Na mkisha koroga caustic solution yako hivyo, baadaye tunaenda kuipima. Je, inafaa kwa ajili ya kutengeneza sabuni? Sio kutengeneza sabuni ambayo inamwasho, kwa maana mtumiaji kama anaogea unakuta inamwasha. Hiyo hapo ni hydrometer iliyopo kwenye caustic solution, kwa maana inabidi isome biometer 30. Kwa hiyo ikiwa 30 basi itakuwa inafaa. Ndio pale sasa unapokuja kukuta sabuni zingine za magadi yanayotumia inakuta inamwasha. Kwa hiyo utaenda kusoma vizuri kabisa, zimeandikwa namba, imeanza 0 mpaka 30. Kwa hiyo utaangalia inabidi isome kwenye 30 yako. Baada hapo ukishakagua kama caustic solution inafaa kwa kutumika, inabidi uweke sodium silicate. Sodium silicate tulishaona mara ya kwanza kwamba ina kazi kuu mbili, kwa maana inasababisha sabuni yako iweze kuwa ngumu, pia inapunguza mwasho wa caustic soda, kwa maana ile au caustic solution. Kwa maana kama caustic solution ilikosea kidogo ikawa nyingi, hii sodium silicate inakuja kuneutralize ile kitu, kwa maana ule mwasho unakuta unaondoka. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia. Ukishamiminia ile caustic solution, I mean ukishamiminia sodium silicate kwenye caustic solution yako, unachanganya vizuri kabisa hadi ichanganyike kwa usawa sawa kabisa, pasiwe na makando kando. Kwa maana ukishamiminia unakoroga vizuri kama inavyoonekana hapo. Ukishakoroga baadaye, basi itakuwa mchanganyiko wako ni tayari kwa kuutumia kuweza kuandalia sabuni za miche au sabuni za magadi kama wengi wanavyopenda kuita. Utakoroga taratibu taratibu hivyo, huku na wakati huo unaandaa mafuta yako kuweza kuchanganyia. Kwa hiyo hiyo hatua ambayo inafuata itabidi uzingatie jinsi gani ya kuweza kuchanganya sabuni, kuweza kuandaa sabuni yako kwa kuzingatia hizi hatua, kwani ukiwa tunaandaa ovyo ovyo ndipo unapokuta sasa sabuni yako haiwezi kutoka vizuri na unakuta inawashawasha. Wakati huo hii caustic solution na imechanganyika na sodium silicate utaweka kwenye chombo kikubwa au chombo ambacho kinawiana na wingi wa malighafi yako. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza sabuni ya miche yenye wastani wa labda lita 20, kwa hiyo tunatarajia uweke katika chombo ambacho kitafaa kulichanganyishia kemikali zako. Kwa maana utachukua mafuta pia ukachanganya na huu mchanganyiko wa caustic solution na sodium silicate. Kama tunavyoona hapo kwenye hilo jaba tuliweka ile sodium silicate kwanza na ambayo imechanganyika na caustic solution. Baadaye tunakuja kumiminia mafuta yetu kama tunavyoonekana hapo. Kwa hiyo tutamimina taratibu taratibu hadi itakapokuwa tayari. Wakati tunamimina, kama mtakuwa wawili basi sio mbaya, mmoja akawa anza kukoroga. Anakoroga ule mchanganyiko hadi pale itakapokuwa tayari. Hapa tutamiminia taratibu taratibu, hebu tuone hapo jinsi anavyomimina. Na hapo tayari ameshamiminia kwa maana alitumia mafuta ya mise lita 20. Kwa kama umetumia mafuta ya mise lita 20, uwiano wa vitu au uwiano wa kemikali zingine utakuja kuuona kwenye description. Kwa maana description imetoa mwongozo kwamba unaweza kutufuata kwa WhatsApp au kutupigia simu ukapata hivyo vitu bila shaka. Kwa hiyo usisite kututafuta pale panapokuwa na changamoto, wewe tutafute, sisi tutakuelekeza fanya hivi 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 na hivi. La sivyo umetengeneza sabuni umekosea, basi ni vyema ukafanya hivyo. Pia ipo changamoto, unakuta watu wanaamua tu kutengeneza bila kutafuta kwanza, unakuta uwiano ule anaokosea, baadaye anakuja kutafuta mwalimu wakati tayari ameshakosea, kwa maana tayari ameshaingia hasara. Unaona hapa anaongeza mafuta yale ya mwanzo yalikuwa lita 20, akaongeza mafuta mengine lita kadhaa kama 20 hivi. Kwa hiyo tutajua sasa uwiano, kwa mfano sodium silicate alitumia kiasi gani, caustic soda kutengenezea caustic solution alitumia kiasi gani, alitumia maji kiasi gani. Tutakuja kuona kwenye description ukishafuata hatua. Na baada, kwa maana ukishakuwa umechanganya hivyo vitu vyako na unaanza kwanza kuweka mafuta, baadaye unaenda kuweka mchanganyiko wa caustic solution na sodium silicate kama tunavyoona kwamba hicho kwenye ndoo ya blue ni mchanganyiko wa sodium silicate pamoja na caustic solution. Kwa hiyo atamiminia vyote kama inavyoonekana, huku unachanganya. Ukishamiminia tu ile ule mchanganyiko wetu wa caustic soda, I mean caustic solution na sodium silicate, na ukishaanza kuchanganya utakuta kuna uzito fulani ambao unakuja. Kwa maana ule mchanganyiko wako unatengeneza uzito na rangi ya mafuta inabadilika, unakuta inakuwa weupe weupe fulani kama pofu kwa mbali. Kadri unavyoendelea kuchanganya utakuta uzito unaongezeka wa mchanganyiko wako, kwa maana mchanganyiko wa sodium silicate, caustic soda solution pamoja na mafuta unakuta unakuwa mzito kabisa. Na kama utakuwa unachanganya labda mafuta ya mafuta ya mise lita 20 labda au tuseme lita 60, hautaweza kuchanganya peke yako kwa sababu unakuta uzito, lazima upate support, kwa maana muwe mnapokezana ule mwiko kwa ajili ya kuzungusha mchanganyiko wako. Sasa utajuaje kama mchanganyiko wako ni tayari sasa hivi kwa kuweza kutumia? Utakuta huu mchanganyiko unabadilika, unakuwa mzito zaidi, unakuwa mzito pia, hata rangi nayo unakuta kuna mafuta mafuta fulani hivi kwa juu tunavyosema yanametameta au yanameremesa kwa juu, yanameremeta. Kwa hiyo ukishaona hiyo hatua tayari, endapo hautachanganya vizuri huu mchanganyiko kwa hii hatua, usipofanya vizuri, sabuni yako itaacha nafasi mle ndani, unakuta mabonge mabonge yamekaa kaa. Sione ajabu kapelekea hata sabuni yako ikaanza kuwasha, kwa sababu kemikali zile hazikuchanganyika vizuri. Kwa hiyo unapaswa kufanya hivyo kwa muda mrefu hadi pale itakapokuwa tayari, kwa sababu ishakuelekeza dalili gani ambazo zinakuashiria kwamba huu mchanganyiko wangu ni tayari kwa kuweza kutumia. Kwa hiyo usikose kufuata hizi hatua kwa umakini, kwa umaridadi wa hali ya juu, ili uweze kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa bora. Kwani sabuni za miche au sabuni za magadi of course zinalipa. Wapo ambao wanauza kwa bei ya jumla, rejareja, na pia wanaweza kujipatia kipato kupitia hii kitu. Kwa hiyo kwa mfano ukishakoroga hapo ishakamilika tayari, utaangalia sasa. Usicheleweshe, kwa sababu ukishachelewesha sasa, hatua hii ndio iliyopelekea tukaandaa box letu mapema, kwa sababu hapa endapo ingekuwa tunavyokoroga hivi tukoroge ndio ipo tayari, unaacha unaenda kufunga box lako kule, huku sabuni ingeweza kuganda katika hili jaba letu. Kwa hiyo baada ya pale sasa sabuni ishakoroga kwa umaridadi wake kabisa, tulimiminia katika box letu lile ambalo tulishaliandaa mara ya kwanza. Kwa hiyo ukishaandaa mara ya kwanza sabuni inakuwa tayari. Baada ya hapo tukaja kuitoa, baada ya siku ya pili yake tukaja kuitoa sabuni yetu ikawa hivi, ilitoka fantastic. Hii hatua ni hatua ya mwisho, kwa maana hatua iliyobaki hapo ni kuweza kwenda kuikata sabuni yetu katika miche ambayo tulishaitarget sisi wenyewe. Kwa hapo utatoa, utafungua kombola lako, utatoa ile nylon, kwa sababu ukitoa mapema unakuta upande mwingine bado kuna maji maji, kwa maana haijaganda vizuri.